Ebana, usiku wa jana umefanya mashabiki wa Diamond Platnumz kumjia juu kutokana pia na uongo ambao amekuwa akiufanya mara nyingi juu ya kuvalisha pete baada ya Makonde Harmonize kutekeleza kile ambacho alikuwa ameahidi. Unajua Diamond Platnumz bwana, kuna vitu vingine ni kama anavitakaga mwenyewe tu, na mimi pia siwaraumu mashabiki zake kwa hiki ambacho amekizungumza. Nimepita kwenye peji ya Chibu jana, wakati yeye ndo kwanza yuko zake huko nje anafanya show yake ambayo ni miongoni mwa show kubwa pia kuwahi kutokea kwenye maisha yake, ameifanya Switzerland. Sasa mashabiki zake wengi Chibu pale down walikuwa na complain sana kwamba brother, unapigwa huko tukio. Unajua Harmonize vitu vingi ambavyo amekuwa anavifanya vinashabihiana sana na Diamond Platnumz. By the way, pia wakati naendelea kukufahamisha juu ya tukio hili hapa ambalo limeweza kumkuta ndugu yangu Chibu, yeye alikuwa anategemea kuona watu wakifurahia sana ile show yake, lakini kuna wabongo huaga hawasahau kabisa kitu ambacho umewahi kuahidi. Wewe pia unaweza sasa hivi kuzungumza na mimi kupitia sehemu ya maoni hapo chini kupitia TV yako ya Hot Chamber. Shout out kibao pia kwako wewe mwanangu ambaye umekuwa na mimi muda wote wakati wa shida na raha, tuite hivyo au vipi bwana? Kwani shida sizipogi tu. Kuna time tunakuwa na shida zetu, lakini tuna enjoy pamoja, tuna raha zetu na tuna enjoy pamoja, au vipi bwana? Sawa. Sasa Chibu ukipita kwenye page yake pale, najua hii hapa kwako maybe mkwangeni, lakini jana baada ya Harmonize kutekeleza alichokiahidi pale jukwani akimvalisha pete Kajala, nimeona pia pale kuna wanangu wengi wanasema kuna time ambayo Diamond Platnumz aliweza kudanganya mashabiki zake, watu wengi wakisubiri kwamba anakwenda kumvalisha mtu pete, na kila mtu akasema hatimaye mambo yanakwenda kutokea. Mara kuna watu wakahisi Zuchu atavalishwa pete, vitu vimeenda vikazima. Kuna Tanasha tuliamini ndo anakwenda kuolewa, vitu vilienda vika happen, vili happen na vikapotea. Lakini pia wapo kina Zari tuliamini vitu vilienda vikapotea. Ni kama Chibu ameona hii ni drama nzuri na inamlipa pia kwake. Sasa iko hivi, nilichogundua ni kwamba Watanzania au mashabiki wa Chibu wengi hawapendi tabia ya Diamond Platnumz kukifanya kila kitu kwenye maisha yake ni fursa ya kibiashara. Yaani yeye akiona skendo fulani ya kimapenzi imekuwa nzuri anaigeuza kuwa biashara. Kuna time watu wengi walisubiri amvalishe pete mwanamke, yeye akigeuza kuwa fursa ya biashara na ikawa ni show ya Zuchu. Hiyo ndio kitu ambayo imewakera pia watu wengi. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Ni kwamba Chibu it's better than kama atakuwa makini na hizi mambo zake, kwa sababu usiombe mbongo akakuchoka na tabia yako ama na jambo lako. I say utajuta. Wazungu wanaita uta regret. Sasa nafikiri unakumbuka vizuri kwamba Diamond Platnumz mara ya mwisho alituambia kwamba jambo kubwa linakwenda kufanyika pale maeneo ya Mlimani City, ambapo watu wengi tulijua anakwenda kuvalisha pete mchumba wake na wengi tukajua ni Zuhura, lakini hakufanya hivyo. Na kukumbusha pia kuna siku Chibu alituambia amempata yule aliyekuwa anampenda kwenye maisha yake, hatimaye ndoto yake inakwenda kutimia, akawachezesha mpaka wakwe zake. Khadija Kopa pia aliposti, mamake Diamond Platnumz pia aliweza kuposti. Anzeni bwana, kumbe yeye Chibu anakwenda kutambulishwa ubarozi wa Airtel akiwa na Joti pale bana, wamemkumbusha haya yote kwamba Chibu Uswahili utakuja kukuua bro. Sasa hivi tunasubiri tena tuambie anamvalisha nani pete, afu tuone nini kitatokea. Unajua kila kitu kiwe na mwisho Chibu bwana, mkamilisha. Sasa Makonde hatimaye kampiga chini, Makonde kamtangulia kuoa sasa hivi kwa sababu kitendo cha kumchumbia Kajala kufunga harusi hiyo ni muda wowote. Chibu sasa hivi ndo aanze kuhangaika kutafuta mchumba kuvalisha pete. Mimi simlaumu kwa sababu kupitia ngoma ya Watasubiri Sana Mrendani akiwa na Zuchu anasema amejiuliza kwa nini kwa muda mrefu yeye haoi, akagundua kwamba ana kaubingwa fulani hivi kakuchiti. Kwa hiyo akaona mi wa kuoa kweli. Asa miongoni mwa comment hai ambayo nimepita nayo hapa, huyu hapa anaitwa Joseph Ngei ameandika kwa uchungu, anasema Diamond Platnumz, pamoja na kufanya show yako poa huko ambako huko na tunaiona, kumbuka kuwa kuna time unatakiwa kuwa mkweli kwenye maisha yako ya muziki ili basi usitupoteze mashabiki zako. Leo Harmonize anamvalisha pete ampendaye na hajadanganya watu, yani kaongea mara moja na katekeleza, lakini wewe umeahidi kama mara 200 haujatekeleza hata mara moja. Na wengine kibao wameandika ya kwao juu ya Diamond Platnumz kupiga hizi fix fix. Makonde bwana amempiga buyu Diamond Platnumz. Yes, alikuwa anasubiri bwana. Just imagine kama Harmonize jana tena na yeye angekuwa ameamua kuchezesha watu. Yani ingekuwa ni kiki tu, alafu kuna mchongo wa biashara anaenda kuufanya. Sio pete wala nini. Unafikiri tungejisikiaje? Harmonize ka promise na akafanya kweli. Kwa hiyo Chibu anahitaji kuwa makini. Sio waraumu wanangu wote ambao mmeandika maujumbe yenu juu ya kumkumbusha pia kuwa mkweli na kufunga ndoa kama ambavyo amekuwa akifanya.
Mara nyingi kutuahidi kwamba anavalisha pete mwaka huu auishi na oa na vitu kama hizo hapo. E bana, Chibu, be careful brother. Mimi naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber. Next time we'll be here.